Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Watanzania wote na wadau wa michezo niwakaribishe sana siku ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Wadau wote wa masumbwi ambao mmefika hapa siku ya leo, karibu sana mfahamu kitu ambacho Peak Time Media wamewaandalia. Kwa kawaida Peak Time ni watu ambao kazi zao sio za kubeza na ni moja kati ya kampuni bora ya michezo ambayo inahakikisha inaukuza huu mchezo wa masumbwi. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya mkutano na waandishi wa habari ili watufahamishe ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Bila shaka mmeona hapo nyuma yangu mnaiona picha ya mabondia wawili ambao wataenda kufanya maajabu makubwa ndani ya mwezi huu mwaka 2021. Na moja kwa moja naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka Peak Time Media ambao ndio waandaaji wa pambano hili aweze kutujuza ni kitu gani ambacho kitatokea ndani ya mwezi huu.
Asante, habari ya saizi jamani. Kubwa zaidi ambalo tumewaita siku ya leo au tunapenda kufahamisha umma wa Tanzania na wanamichezo ni ujio wa pambano kubwa. Ni pambano kubwa, ni vita ya masumbwi. Ni vita ya masumbwi. Tunasema kwamba baada ya simanzi kuipata timu yetu ya taifa ya kufungwa na timu kutoka kule Kongo, lakini pia baada ya kupata simanzi ya bondia Abdalla Pazi wa Pazi ya Dulla Mbabe na bondia kutoka Kongo, tukasema basi huu ni mchezo, kwa nini tusitoe nafasi ya bondia mwingine kujiuliza? Na sisi kama tunavyofuata kiu ya Watanzania tukasema hilo halina shida. Kwa hiyo tutakuwa na pambano la ngumi tarehe 26 mwezi wa 12 katika ukumbi wa Ubungo Plaza, na tutakuwa na mapambano takriban 10, tukiwa na pambano la Najma Isike na Leila Yazidu. Halafu tutakuwa na pambano la wapinzani kutoka kule Morogoro, anaitwa Pascal Manyota na Joseph Mchapeni. Tutakuwa na pambano la Hamisi Kibodi na Kibakuli, lakini pia tutakuwa na pambano kati ya Vigulo Shafii na Ali Kilongola. Lakini pia tutakuwa na pambano lingine kati ya Paul Magesta na Oscar Richardi, na tutakuwa na pambano lingine la Hassan Ndonga. Haya, sasa tunaanza kwenye yale mapambano ya kimataifa. Tunatarajia kuwa na mapambano 6 ya kimataifa. Pambano la kwanza litakuwa ni kati ya Grace Mwakamele na Ruthi Chisale kutoka Malawi. Grace Mwakamele ni bondia kutoka Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa sekunde 2, kila bondia nitakayemtaja ambaye yupo basi atakuja kwa dakika sekunde 2 awaambie Watanzania amejiandaje. Grace, haraka.
Binafsi nimejiandaa vizuri na mimi napenda kwamba namkaribisha. Ringi itasema ukweli. Ila hawezi akaja kwetu afu akaondoka na ushindi. Kikubwa naomba support yenu wa Tanzania kwa jinsia zote, wakubwa kwa wadogo. Support yenu ndio kila kitu kwetu. Nashukuru.
Asante. Na bondia mwingine ambaye tunaye ni tutakuwa na uzito wa juu kati ya Daniel Matefu na Haruna Swanga. Tunataka kuona ulingo sikio ukitikisika. Haraka haraka njooni watu waone.
Ya, mimi sina cha kuambia zaidi ya kusema kwamba nimejiandaa vizuri na nawapa tu salamu kwamba heavyweight wajiandae. Sina kingine.
Mimi kama kawaida wa Tanzania, mjipange, tunarudisha heshima baada ya yule mzungu ule kupigana naye. Sasa hivi nataka nirudishe heshima yangu ikae sawa. Nimejipanga, nimejiandaa. Naombeni, naomba wapenzi wangu ngumi, mje kwa wingi, mje kuona kazi.
Swanga ndio anaingia kwa mara ya kwanza, unampa salamu gani?
Aya, namkaribisha kwa mikono miwili, ila ajiandae.
Asante. Pambano lingine Litakuwa kati ya George Bonabucha na Hassan Milanzi kutoka Malawi, kutoka Zimbabwe. Na Bonabucha yuko hapa.
Sasa hivi zamani, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, la pili namshukuru mkuu wa majeshi kutupa kibali cha kushiriki mashindano. Cha tatu naweza kusema kwamba Hassan Milanzi namfahamu, bondia mzuri, kwa hiyo amini usiamini, atachokutana nacho kwenye ringi atoamini.
Asante. Na kulikuwa na mapambano ya mwanzo ya utangulizi ambayo hatukuwa tumeyapata mwanzo kwa sababu ya ratiba, tulikuwa tunaona dakika zinatukimbia, lakini si vibaya nikaitambulisha mechi kati ya Vigulo Shafii na Ali Kilongola ambao wako hapa. Haraka haraka njooni watu waone. Vaa t-shirt haraka. Ali Kilongola, unawaambiaje wa Tanzania?
Sasa hizi jamani, kwa majina naitwa Ali Kilongola, nimejiandaa vizuri na kamati yangu na waahidi wa Tanzania, njooni kwa wengi mje kushuhudia ngumi zinavyochezwa.
Kwa jina naitwa Vigulo Shafii, nawaahidi mje kwa wingi, mje kuona.
Unawaambiaje wa Tanzania wakazi wa Banda, sijui Tabata, wapi huko Vina na maeneo mengine?
Kwa jina naitwa Vigulo Shafii, nimejiandaa vizuri, mje kwa wingi tarehe hiyo, mje kuona kazi. Sina maneno mengi ya kuongea.
Haya watazamaji, mabondia wetu wengi hawapendi kuongea au wakati mwingine wanakuwa na kazi kwenye kuongea, isipokuwa kwenye ulingo basi kazi huwa inafanyika. Haya, kuna bondia mwingine Hamisi Kibodi na Kibakuli. Kibakuli, jina lako la kwanza nani bwana? Idi Jumanne. Hili Kibakuli ni almaarufu. Ah, sogea sogea, watu wanataka kujua. Ehe. Kibodi, unawaambiaje kuelekea pambano tarehe 26?
Kwa jina naitwa Hamisi Kibodi. Namshukuru Promota Semunyu kwa kuniandalia mechi hii ya kucheza usiku wa mabingwa. Maana katika kucheza mechi zangu zote sijawahi kucheza usiku wa mabingwa na kuonekana Azam TV. Kwa hiyo nawaomba Watanzania na pamoja na televisheni zote kwamba nimejiandaa na naendelea kujiandaa ili kuja kukabiliana na bondia mwenzangu anaitwa Kibakuli. Asanteni sana.
Haya, asante bwana Kibakuli. Wanakuhitaji Kibakuli bwana. Kwa nini ilikuwa Kibakuli almaarufu Kibakuli?
Kwa jina naitwa Idi Jumanne, jina Kibakuli ni jina la mtaani tu la kijiweni tumekaa. Huyu bondia mimi simjui, ila sijawahi kumuona akipigana. Ila mimi sina wasiwasi, najiamini na niko vizuri na ngumi nazipenda kutoka moyoni. Mashabiki zangu watakuja kwa wengi na nyinyi mtaona na ngumi mtaziona na msina.
Asante. Sasa nimuite Choki ambaye mpinzani wake hajafika, lakini unaweza kutuma salamu kwa yeyote ambaye utakutana naye usoni kwa sekunde 2.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Choki aka King of the Ring wa Dar es Salaam. Mimi mpinzani wangu simtambui mpaka sasa, lakini yoyote atakuja niko sawa. Asante.
Haya, anasema hivyo kwa sababu alitakiwa afike hapa akamilishe taratibu alafu tuweze kumtangaza, na sisi tunasema kama bondia hajakamilisha taratibu basi hatuwezi kumtangaza. Pambano lingine litakuwa ni kati ya Ibrahim Klasi na Israel Kamwamba kutoka Malawi. Bahati mbaya Ibrahim Klasi alikuwa kwenye training, amechelewa kupata taarifa, lakini tunaamini kwamba anajiandaa vizuri. Lakini pia tuna mechi kati ya Ismail Galiatano na Dennis Mwale. Dennis Mwale kutoka Malawi, lakini anaishi Afrika Kusini.
Habari za saizi. Kwa majina naitwa Ismail Isaac Galiatano, ni askari kutoka Jeshi la Wananchi la Tanzania. Na kwanza napenda kutanguliza shukrani zangu kwa Afande Mkuu wa Majeshi, Afande CDF kwa kutupa kibali cha kushiriki mechi hii na Promota Semunyu kutupatia mechi hii. Naamini kwamba Tanzania tutashikamana pamoja kwa sababu hii mechi ni ya kimataifa. Napigana na mtu kutoka Malawi. Kwa maana hiyo naomba sana tupewe support kutoka kwenu wa Tanzania ili tuweze kufanikisha hili jambo. Ila hapa mpaka nilipofikia sasa hivi nipo fiti na naamini kabisa siwezi nikawaangusha. Kama siku zote ninavyofanya kazi zangu, basi Mwenyezi Mungu atajalia tutafanya vile vile. Asanteni.
Haya, asante, na niwajulishe tu kwamba leo tunajaribu kutangaza pambano, lakini siku yenyewe kuna siku tutawaita tena ili kuja kuwatambulisha mikanda ambayo itakuwa ikipiganiwa. Huu ni usiku wa mabingwa, kwa hiyo tutakuwa na mikanda mbalimbali. Kwa hiyo tutakuja siku yenyewe tuje kuambia nini ambacho tumeandalia. Na sasa nitambulishe ile vita ya kimichezo, vita ambayo Watanzania wanaisubiri kwa hamu na sisi tuko tayari kuiandaa. Lakini kabla ya hapo niseme tu kwamba niwashukuru, tuna wadhamini wetu ambao wanatusaidia kufanikisha pambano hili. Kwanza nimshukuru afande mkuu wa majeshi ambaye ameahidi kutusapoti na ameshaanza kutusapoti kuelekea maandalizi ya pambano hili. Lakini pili nimshukuru mnadhimu mkuu wa jeshi Luteni Jenerali Matthew Mkingule ambaye yeye binafsi kwa nguvu zake amejitolea na ameahidi kufanikisha pambano hili, na amesema kama namba moja hakufika basi yeye lazima atafika kwenye pambano hilo. Kwa hiyo tunamshukuru sana mnadhimu mkuu wa jeshi kutokana na support kubwa kuelekea pambano hili. Lakini pia nimshukuru mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele ambaye amekubali kutusapoti na yeye yuko bega kwa bega nasi katika kuhakikisha kwamba pambano hili linafanikiwa. Na niwashukuru Kamal Steel, Simba Korea, Smart Jean, TFS wakala wa misitu Tanzania, Asas, Global TV, Champion Clouds, Creative B, lakini pia niwashukuru Kiboko Paint na KB's Hotel ambao kwa hakika wako pamoja nasi kuhakikisha kwamba wanatusapoti, lakini pia mabasi ya SMH Pangawe ambao wako pamoja nasi pamoja na kiwanda cha Mzinga pale Morogoro ambao wote tupo pamoja, wako pamoja kutusapoti kuelekea pambano hili. Na hapo tumewataja wengi, na pia kampuni ya mabasi ya Alaf ambao na wenyewe tupo nao pamoja kwenye kuelekea pambano hili. Tuna wadhamini wa namna yake safari hii, zikiwemo mashirika na taasisi ambazo zimo ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hii yote ni kuonyesha namna gani afande mkuu wa majeshi na wasaidizi wake wako pamoja nasi katika kutusapoti kuelekea katika pambano hili, akiwemo mkurugenzi wa michezo Kanali Msumari. Kwa hiyo sasa kwa siku ya leo tuna mwakilishi mmoja kutoka Suma Gadi. Suma Gadi ni mmoja kati ya wadhamini kuelekea katika pambano hili. Nimpe kwa sekunde 3 walau aje kutusalimia kwa niaba ya wadhamini wengine ambao watajitokeza, lakini pia nimemsahau mdhamini mmoja ambaye ni Ngome Saccos ambao na wenyewe tupo nao pamoja kuelekea katika pambano hili.
Kwa majina naitwa Mtiro Daraja la Pili Mkumbo Golden Mgendi, afisa masoko Suma JKT Guard. Kwa niaba ya CNS tumependa kuwa pamoja na ulimwengu wa ngumi kwa sababu Suma JKT ni wadau wakubwa wa michezo. Tukasema isipite hii usiku wa Boxing Day kuwa pamoja na mabondia wa Tanzania ili kuweza kupromoti mchezo wetu wa ngumi uweze kukua zaidi. Kwa hiyo tumekuja kama Suma JKT Guard kutoa huduma ya ulinzi. Kwa hiyo wakati mnapigana huku, najua hiyo siku huwa ina vitu vingi. Naona kuna kampuni za pombe pale, huwa kuna fujo za kila aina, lakini kampuni ya ulinzi ya Suma JKT itakuwa pamoja na nyie kwa ajili ya kuwapa utulivu kwa wale watazamaji na usalama katika ukumbi huo wa ngumi. Tuna hakika katika vita hii ambayo afande ameitangaza, tutaenda kuonyesha kitu kikubwa kwa jeshi la wananchi wa Tanzania, hasa kwa pambano kubwa kabisa la bondia wetu Selemani Kidunda kuja na ushindi mkubwa. Nawashukuru sana.
Asante sana. Sasa nitambulishe vita ya michezo, vita ya ngumi. Tumeapa na tumesema tuko tayari, nia, sababu na uwezo tunao wa kuwapa burudani wa Tanzania, ya kuwapa heshima wa Tanzania. Tunamshukuru afande mkuu wa majeshi, mnadhimu mkuu na viongozi wengine wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa sapoti kubwa kuelekea pambano hili. Mabondia wetu wako tayari, na hivi sasa nipende kumuita bondia Selemani Kidunda atakayepigana uzito wa kilo 76 raundi 10, ubingwa wa WBF International. Karibu sana Selemani Kidunda.
Habari za sasa hizi. Mimi cha kwanza namshukuru mkuu wa majeshi kunipa kibali, lakini vile vile najua jukumu nililogewa ni gumu na mimi naweza nikaifanikisha, kwa sababu huyu bondia shampiga ndugu yetu hapa Tanzania, sasa hivi imenipa mimi. Na mimi siku yote nasema kwamba nataka nije kuonyesha ladha wa Tanzania kwamba huyu bondia hataweza kutoka hapa. Nia, nguvu, sababu ya kumpiga tunavyo vyote. Kwa hiyo tu Watanzania wenzangu, naombeni sana tushirikiane kwa kumtokomeza huyu mtu alikuja kumpiga ndugu yetu hapa. Na uhakika tutampiga kwa kila njia, kwa sababu nishajiandaa vya kutosha na bado nipo katika training nyingine ya kutosha. Nipo na makocha zangu, tunashirikiana katika mawazo, katika mifumo ya njia ya kumpiga yule mtu. Kwa hiyo tu mimi sina mengi sana, mje kuangalia udambwi tarehe 26, kwa sababu mimi kila siku mzee wa kuonesha udambwi na atotoka nasema. Mimi sina maneno mengi sana ya kuongea. Tunawakaribisha tarehe 26 mwezi wa 12. Asanteni.
Asante, huyo ni Selemani Kidunda. Kwa kumalizia tu nimuite kocha wake, lakini pia nimuite Peter Kinabo kutoka Euromax ambao ni wadau wanatusapoti kuelekea pambano hili na yeye yuko hapa. Tukianza na Peter kuelekea pambano hili, afande mkuu wa majeshi ametoa sapoti, mnadhimu mkuu na wengineo. Nyinyi kama Euromax mnawaambiaje wa Tanzania kuelekea pambano hili?
Habari ya saizi, naitwa Peter Michael kutoka kampuni ya Euromax ambayo ni watengenezaji wa kinywaji murwa kabisa kinaitwa Smart Gin. Sisi tuko kwenye ngumi tangia mwanzo na tutaendelea kuwepo. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha watu wanapata burudani. Kwa hiyo wenyewe kama Watanzania mkae mkao wa kula kupata burudani tarehe 26. Karibuni sana. Asante.
Haya, kwa kumalizia tumsikie kocha.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema, na pia tunamshukuru mkuu wa majeshi kutupa kibali vijana wake kumwakilisha na Tanzania kuifanyia vizuri. Mimi kama kocha natoa ujuzi wangu kwa wanafunzi wangu ili waweze kufanya vizuri, na naamini Katompa hatotoka. Katompa tutampiga vizuri tu. Tumetrain vizuri na wala sina wasiwasi. Mimi kila mchezaji nikimwangalia anapocheza, mchezaji wangu nambadilisha kila raundi nambadilisha badilisha. Kwa hiyo Katompa tutampiga, anataka tutampiga, hataki tutampiga. Niseme nashukuru sana Watanzania wajitokeze kwa wengi tarehe 26 waje waone masumu na mavitu yalivyofundishwa Watanzania wanafanya vizuri. Asanteni sana, karibuni.
Hapo ndio tunafikia tamati ya mabondia wetu ambao tumewatangaza siku ya leo, na kama nilivyosema awali na naendelea tena kumshukuru afande mkuu wa majeshi kwa sababu kaweka nguvu kubwa kuelekea hili pambano. Pengine pambano hili lilikuwa linaelekea hatihati, pengine hata lisingeweza kufanyika, lakini tunamshukuru kwa sapoti yake, lakini pia mnadhimu mkuu wa jeshi, na tumshukuru pia Brigedia Jenerali LD Mtalemwa ambaye ni GOC. Hakika amewezesha kwa kiwango kikubwa, naye kwa upande wake, kwa nafasi yake kuhakikisha maandalizi yanafanyika na pambano linaweza kufanyika. Na mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, nawashukuru waandishi wa habari wote, nawashukuru sana Azam TV kwa kipekee kwa kuwa mubashara hapa, lakini pia na vyombo vingine vya habari ambavyo vimekuwepo hapa wakiwemo ITV na wengineo wengi ambao mko hapa katika kuhakikisha kwamba tunapeleka mbele habari hizi ikiwemo ETV na EFM, Clouds, magazeti Uhuru, Uhuru FM na Michuzi, naona Valo Sports na wengineo wengi tu. Mtaniwia radhi, muda si rafiki, lakini nimewaona wote na nawashukuru Habari Leo na kwingineko. Kwa hiyo nasema asante sana Majira na wengineo wengi. Niseme tu itoshe kusema nawashukuru sana, pengine naweza nikashindwa kuwataja mmoja mmoja, lakini nawashukuru sana ikiwemo Mtanzania, naona Kisi, RFA na wengineo. Nasema asanteni sana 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 kwa sapoti yenu, na hata wale waandishi wengine ambao hapa pengine hawajafika, lakini wanaendelea kutusapoti sana katika pambano hili na mapambano yajayo. Niwaombe tu wadau na wadhamini wengine, nafasi bado iko wazi, pambano hili ni kubwa na Watanzania wanalisubiri. Kwa hiyo nafasi iko wazi, mje kuwekeza, tuwape burudani wa Tanzania. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana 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 wote kwa kutufuatilia na kutusikiliza. Asanteni sana.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.